Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Nimepewa idhini na mkubwa wetu, mkubwa kiilmu, mkubwa kimaqam, sahibul maqam Saidi Jafar, nitoe maneno kidogo kuhusiana na jambo hili. Hili jambo ni kubwa, ni kubwa sana kwa sababu ni malezi ya watoto, na katika jambo ambalo tumefeli sana, jambo ambalo watu wanaweza wakafeli sana ni kuwalea watoto katika malezi ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa sura hii mnapambana na changamoto za wakati, kuwasomesha watoto elimu ya dini, na hapo hapo unawasomesha hii elimu nyingine ya kuijua dunia yao. Mnapambana na kitu kinachoitwa changamoto ya wakati. Tatoa mfano mmoja alafu nikae. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yalimfika mazingira kama haya siku hizi tuliokuwa nayo, changamoto ya wakati katika dini. Na changamoto ya wakati, wakati ule ilikuwa ni Mayahudi. Yeye akamwambia sahaba wake anaitwa Zaid bin Thabit, ta'allam liyal yahuda
Njoo pale Masjidi Nuru, tulipata Masjidi Nuru.
fa inni la aminuhum ala ma aqulu, jifundishe kwa ajili yangu mimi lugha ya Kiyahudi, kwani hakika mimi siwaamini hawa Mayahudi kwa kile ambacho nitakachokisema. Kwa sababu Mayahudi walikuwa kila anachokisema Mtume wanaandika, kila anachokisema Mtume wanaandika. Basi ikawa ni changamoto ya wakati kwa wakati ule, watu hawakijui Kiyahudi. Kwa hiyo Mtume akamlazimu Zaid bin Thabit. Alipokuwa Zaid bin Thabit ni amharu nasi fil Yahud, ni mtu mwenye umahiri mkubwa zaidi kwa watu katika hii lugha ya Kiyahudi. Zaid bin Thabit akalazimika awafundishe tuition isiyokuwa na malipo, maswahaba wawe wanasoma lugha ya Kiyahudi kwa Zaid bin Thabit. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tujiulize, Zaid bin Thabit kusoma Kiyahudi maana yake ni nini? Maana yake ni kanuni ya kiusuli, usuli alfiqh, inayosema ma la yatimu wajibun illa bihi fahuwa wajibun, kwamba lile ambalo wajibu hauwezi ukatimia ila kwa kuwa na jambo hilo, basi hilo jambo nalo linageuka kutoka kwenye mustahabu inakuwa sasa ni wajibu. Kwa hiyo ikawa Kiyahudi ni kama wajibu kusoma kwa baadhi ya watu, lakini ikawa ni kama ni faradhul kifaia, wajibu ambao ni wa kifaia. Sasa mimi nilichoona hapa, nimeona yale mazingira ya changamoto ya wakati ule wa Mtume na Kiyahudi. Sasa sisi changamoto tunaingiza wapi? Tunaingiza kwenye kipindi hiki ambacho Google, mambo ya Google yameenea sana. Mtume anaweza akatukanwa kwa lugha yoyote ya Kiingereza, lugha kadha, lugha kadha. Unapomwandaa mtu kama huyu, anakuwa ni mtetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika changamoto hizi za wakati. Pili, mnafuta propaganda, mnazifuta propaganda zinazoenezwa na wasiokuwa Waislamu na zikazama kwenye vichwa vya Waislamu kwamba mtoto wa Kiislamu anapochanganya elimu mbili kwa wakati mmoja anakuwa hana uwezo.
Hizi ni propaganda ziko kwenye mashule mengi tu, kwamba watoto wanaambiwa wasisome madrasa kwa sababu eti madrasa inawapunguzia uwezo wa kishule. Nyinyi mnawathibitishia kwamba tunawasomesha madrasa, hiyo hiyo ni shule na hiyo hiyo ni madrasa. Kwa kupitia hapo na watoto wanafaulu na wanakwenda mbali mpaka wanakuwa ni watu. Lakini jambo la tatu mnalolifanya ni lile wazungu wanaloita self consciousness, kwamba mnajenga utambuzi kwa watoto. Huyu baadaye bila shaka hapa mtapata mawaziri hapa.
Amin.
Lakini watakuwa ni mawaziri wanaojitambua, ndivyo sivyo? Mtakuja kuwapata manesi, ni manesi wanaojitambua. Mtakuja kuwapata nani? Madaktari, madaktari wanaojitambua. Mainjinia ni mainjinia wanaojitambua kwamba khairul ulumi ilmul Quran, bora elimu zote ni elimu ya Qur'ani. Kwa mimi kwa niaba ya, nisiseme kwa niaba, maana hata ili neno kusema kwa niaba ya sahibul maqam sistahili kusema neno hili. Siwezi kuwa niaba ya sahib hata siku moja. Lakini kwa kutii amri ya sahibul maqam nimeona niwaambie kwamba mko katika njia iliyokuwa sahihi. Hata Mtume alipambana na hizi changamoto za wakati. Lakini mwisho, kwa nini sasa kunafundishwa Kiingereza? Mtume anasemaje katika hili? Kiingereza ndio lugha ya kimataifa, ni lugha dauli, ndio lugha ya kimataifa. Wakati ule lugha ya kimataifa ilikuwa inaitwa Suryania. Alipokuwa mjuzi sana wa lugha ya Kiyahudi Zaid bin Thabit akamuomba Mtume ruhusa ajifunze lugha tudaulia ambayo ilikuwa ni lugha ambayo ni Suryania. Akawa ni mahiri katika lugha ya Suryania na akawa anawafundisha maswahaba lugha Suryania. Suryania ni iwadhu anil Injilizi sasa. Ni badala sasa ya Injilizi kwa Kiingereza kwa wakati hiyo ambao tunao. Huu ni wakati ambao kuna changamoto nyingi sana za wakati. Moja, hizi changamoto za wakati ni hizi ambazo nyinyi mnazopambana nazo, lakini wasisitizieni watoto kwamba hakuna elimu iliyokuwa bora kama elimu ya kumjua Mungu na Mtume,
Sallallahu alaihi
kwa sababu hii elimu ya sekula lazima ifuate nyuma kwa elimu ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kila itakavyokuwa khairul ulumi ni ilmu al-Qur'an, kwa sababu ndio inaosahihisha hizi elimu nyingine. Sisi kuku tunasoma idadi ya sayari ni ngapi? Ni 9, ndivyo sivyo? Lakini idadi ya sayari katika Uislamu ni 12, buruji ziko 12. Kwa hiyo kuonyesha kwamba elimu ya Kiislamu imetangulia. Na ukifanya tafiti kwa elimu ya Kiislamu na elimu ya huku utakuta kuna masala 3702 ambayo yamo ndani ya Qur'ani na hadithi, huku bado hawajajua. Mojawapo ni idadi ya sayari, na hata neno sayari ni neno la Kiarabu, ni sayaratu, vitu ambavyo vinavyokwenda, moving body. Lakini huku kwamba kuna sayarati na kuna thawabit katika ilmu tanjim huku kwetu. Tukisema kwetu nakosea kidogo. Katika ilmu tanjim kuna sayarati na thawabit, ina maana kuna static bodies walimu na kuna moving bodies. Lakini static bodies huku bado hazijagunduliwa. Static bodies ziko kwenye Uislamu. Kuna thawabit, vitu ambavyo ni manyota makubwa lakini hayatembei, masayari makubwa lakini hayatembei. Na hapo kuna sayarati, moving body katika anga. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Salam. Basi tunashukuru, labda tu kwa utambulisho, Sahibul Maqam Al-Habib Said Jafar ibn Al-Habib Muhammad bin Said Al-Bid ndio tunaye hapa mbele yetu. Aliyemaliza kuongea ni Shekhe Yusuf Kidago kutoka Dar es Salaam. Aliyoko pale baada ya Shekhe Yusufu ni Shekhe Ramadhani, kadhi wa mkoa wa Singida.
Hapo Ustadh Abubakar Ibn Aqil kutoka Shinyanga, ambaye ndio huwa ana maulidi makubwa pale Shinyanga, ilikuwa siku ya Jumamosi. Kule mwisho
Abubakar tena vile vile.
Al-Amud, Abubakar Ustadh Sheikh Abubakar bin Uthman Al-Amudi ambaye kaongozana na Saidi Jafar kutoka Mombasa.
Uthman bin Uthman Al-Amudi hafidhahullah.
Hapa tunaye Sheikh Isa, Sheikh Ahmed bin Isa Al-Haidariyu kutoka Tanga, maeneo ya Hedaru, almaruf Amiri Lulu, yeye ni maarufu, nadhani tunamtambua.
Naam.
Tunaye pale
Muhammad Abud.
Sheikh Muhammad Abud kutoka Mombasa kaongozana na msafara wa Saidi Jafar. Tunaye Ustadhi Idrisa ambaye ndiye mwenyekiti wa Majma al-Ahbab kutoka
Katibu
ni katibu wa Majma al-Ahbab kutoka Mwanza,
taifa eti taifa hiyo
kutoka Mwanza kwa maana anaishi Mwanza.
sawa.
Tunaye hapo
Sidi Likoni Abdurrahman Likoni.
Sheikh Abdurrahman kutoka Dar es Salaam kaongozana na Sheikh Yusuf. Tunaye Ustadh Maulid kutoka Nzega, tunaye Ustadh Salum kutoka Singida, na waliobakia wengine asilimia kubwa wametoka Dar es Salaam. Tumtambulishe tu kwa ujumla ambao wameongozana na hawa mashehe. Kwa tulikuwa tuna ugeni mkubwa, pasi na kupoteza muda, moja kwa moja tuingie kwenye zoezi ambalo haswa ndio ilikuwa lengo, ni zoezi la dua. Ilikuwa